Nimewaita kuhusiana na maombi ambayo alikuwa tumeyapokea kwenye kamati ya nidhamu. Nakumbuka kwamba kamati ya nidhamu ya TFF ni kamati huru ambayo imepewa kazi za kufanya nazo kusimamia mienendo ya wanasoka, iwe ni viongozi au iwe ni, nimeona tumechelewa, tuanze kidogo, iwe ni viongozi au iwe ni wanachama wa kawaida, wanapofanya makosa na kuukosea mpira wa miguu, basi kuna kanuni ambazo zimenyofolewa kutoka FIFA na sisi zimekuwa adopted hapa kwetu kwamba zitatumika ili zisaidie zile kanuni zisaidie katika kuhakikisha kwamba mpira wa miguu unapata heshima stahiki. Kuna watu wanawekeza katika mpira kwa maana ya kufanya biashara. Kuna watu wanategemea mpira kwa ajili ya maisha yao ya kila siku, kuishi kwa maana ya kazi. Lakini kuna watu vile vile wanategemea mpira kama sehemu ya burudani. Na miongoni mwetu katika jamii yetu wapo wengine ambao wanasahau yote haya kwamba mpira wenyewe, football, ni kama taasisi, na kuna wakati wanauchukulia na kuudhihaki mpira kiasi kwamba mpira unakosa heshima yake. Na hapo inapotokea kuna kanuni hizo zinaeleza, ukifanya hivi utapata adhabu hii, ukifanya hivi utapata adhabu hii. Na moja ya adhabu ambazo zimekuwa zikitolewa mbali ya faini, lakini vile vile watu walikuwa wanazuiwa kujishughulisha na shughuli zozote zile zinazohusiana na mpira wa miguu, ikiwemo kufungiwa, napewa muda wa kufungiwa, na wengi wameweza kujitokeza kuwa wahanga wa mambo haya. Lakini kanuni hizo hizo zinatoa nafasi ya wanaopewa adhabu kukata rufaa kwa kamati za rufaa au kamati ya juu. Lakini vile vile kanuni zinatoa nafasi kwa kamati ya nidhamu kuweza kufanya marejeo. Mtu ambaye amepata adhabu akaomba kufanyiwa marejeo, na katika taratibu za kisheria ni kwamba marejeo hatuangalii ushahidi mpya au mambo gani mapya ambayo yametokea, isipokuwa tunaangalia kama kuna kitu labda wanaita fact and proofs, kama kuna kitu ambacho ni fact mpya, si Kiswahili tunaweza ni jambo jipya ambalo katika kuangalia lile shauri pengine jambo lile halikuangaliwa kiasi kwamba haki haikuweza kupatikana, au kama kuna ushahidi ambao haukuangaliwa na kama ungeangaliwa pengine matokeo yasingekuwa namna ile. Sasa sisi tulipokea maombi ya marejeo au marudio kwa kesi inayomhusu bwana mmoja anaitwa James Makwinya, bwana Blassy Kiondo, Ayubu Nyaulingo na Haji Manara. Haji Manara mnajua ni msemaji wa klabu ya Simba, Simba Sports Club. Makosa mengine alikuwa anatengeneza chuki dhidi ya viongozi wa TFF, lakini vile vile kupotosha umma kuhusiana na swala ambalo lilikuwa linamhusu mchezaji mmoja wa Kagera Stars, Kagera Sugar anaitwa Mohamed Faki. Kina Kiondo wao walihusika zaidi na makosa ya kuto kutii amri au maelekezo yalikuwa yanatolewa na kamati ya uchaguzi kule kwao, kiasi kwamba wakaendelea na uchaguzi katika uchaguzi ambao ulikuwa umesimamishwa.
Na hawa nao pia nao walifungiwa. Sasa kamati ilijikita kwa kutumia kanuni ya 142 ya kanuni za nidhamu ili kuweza kuangalia hayo marejeo. Kulikuwa na mjadala mzito ambao ulitupeleka katika kuangalia ni jinsi gani TFF hapa katikati ilipata msukosuko. Unajua watu wengi walifungiwa, wengine walifanyika hivi, wengine walifanyika vile, kiasi kwamba mahusiano kusema kweli ndani ya mpira wa miguu ulipata changamoto. Ulipata changamoto. Vitu ambavyo kusema kweli havitatusaidia kuongoza mpira, lakini vile vile kupata mafanikio kama mahusiano hayakuwa mazuri, kama hakukuwepo na good faith katika uendeshaji wa shughuli za mpira wa miguu, kama kulikuwa na makundi yani pakatengenezwa makundi, hawa ni wa huyu nazungumzia jinsi hali ilivyokuwa, na nyinyi ni mashahidi kwamba dhihaka hizi ziliendelea mpaka wengine wakafikia kupanga matokeo, mpira ukawa shamed kusema kweli. Tusiangalie technicalities kwa hawa ambao wameomba kwamba je, ana misingi ya kuomba marejeo ama hakuna misingi ya kuomba marejeo, lakini kila kitendo tu cha kuomba marejeo na kuungama kwa yale ambayo watu walifanya makosa nayo itoshe basi kusema kwamba adhabu ambazo wamepewa kina James Makwinya, Blassy Kiondo, Ayubu Nyaulingo na Haji Manara tuziondoe ili wawe huru kushiriki katika kuongoza mpira wa miguu huku waliko, lakini vile vile kuwataka sasa wasijihusishe na masuala ambayo yanaweza yakawarudisha tena katika makosa ambayo yanaweza yakaharibu picha nzima ya mpira wa miguu. Msamaha huu umetokana na wale tu waliomba, lakini hautagusa wale ambao waliudhihaki mpira. Nafikiri mmenielewa mazungumzo yangu. Mashtaka haya waliokosa yalikuwa ni ya dharau kati ya watu na watu, kudhalilisha watu, kusema maneno ambayo hayakuwa stahiki katika mpira wa miguu. Lakini wale ambao waliudhihaki mpira wenyewe na wakaushame mpira wenyewe, nafikiri nakumbuka mpaka tukapelekea kushusha daraja baadhi ya timu, yale yatabakia kama yalivyo. Na wale ambao walikata rufaa zikaenda huko katika ngazi zile za rufaa mpaka wakashindwa, wakamaliza waka exhaust labda zile taratibu za kukata rufaa, hawamo katika hii, isipokuwa itawagusa Bwana Haji Manara, itawagusa Bwana Nyaulingo Ayubu, Blassy Kiondo na James Makwinya. So hawa sasa hivi wako huru kuendelea na shughuli zao. Kwa mfano Haji yeye yuko Simba Sports Club, anaweza kule sasa akaanza kufanya kazi yake, na hao makatibu na wenye viti wanaweza nao wakaendelea na kazi zao. Hivyo tulifikiri kwamba hii kazi ingeweza kufanywa na Alfred, lakini tukasema kwamba kulikuwa na vitu vya ndani ambavyo pengine haya yote niliyozungumza isingekuwa rahisi kuweza kuyaandika, na Alfred akayatolea vile, ili ule msingi wa majadiliano ya kamati pengine tusingeweza kupata vizuri. Hata kama kuna mtu ambaye alikuwa na adhabu lakini hajaomba, itakuwa ni vigumu, kwa sababu tulikuwa tumeangalia kama tunaweza tukafanya hivyo sua moto, sijui nafikiri kwenye sheria tunaita kama kamati inaweza ikaitisha vitu vyote vile, tukaona kwamba ni vyema tukaitisha Majadiliano kwa wale walioomba. Kama kuna wengine wataomba, swala lao pia litaangaliwa vile vile.
Ladies and gentlemen, Solid Rock Promotions inakuletea mapambano sita kuwania mkanda wa Global TV Online Afrika Mashariki na Kati. Ni Jumamosi Julai 22, 2017, Dar Live Mbagala. Kengele itakapogongwa chini ya usimamizi wa TPBO, mapambano ya utangulizi ya kutosha yatafuatiwa na mapambano kati ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe wa Tanzania akizipiga na Israel Kamwamba kutoka Malawi, naye Idi Pialali wa Tanzania atakipiga na Regina Champion kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Nasibu Ramadhani wa Tanzania akizichapa na Tinashe Mwadziwane kutoka Zimbabwe. Likiwa ni pambano maalum kwa watu maalum watakaopewa kadi maalum, kutakuwa na surprise kibao, na wewe shabiki nambari moja wa masumbwi utaliona pambano hili bure kupitia Global TV Online kwenye simu yako ya kiganjani. Cha kufanya, nenda YouTube channel ya Global TV kisha bonyeza kengele, na kama umeshajiunga na Global TV bonyeza kengele ili ujulishwe mara tu pambano litakapoanza.